Wa mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Yaani uharibifu hakuna. Lakini la tano, utakuwa umeshagundua kwamba sura yako hiyo mahali popote unapokwenda wanamuona nani? Mungu. Na wewe mwenyewe popote utakapokwenda, badala ya kutarajia kukutana na bosi wako, kumbe umekutana na nani? Na Mungu. Na bosi wako hakutani na wewe, anakutana na nani? Na Mungu. Sasa kwa hayo nataka kujua kwamba ndio thamani inayosimama sasa hivi ya utawala wa nini? Wa amani. Kwamba kila utakachokiona sasa hivi utakuwa umemwona nani? Mungu mwenyewe. Unataka upaze sauti, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya kusudi la leo la kusimamisha thamani ya nini? Ya utawala wa amani. Yaani hayo matano niliyokuambia ndio yanasababisha utawala wa amani uwepo. Sawa eh? Kwamba mtazamo wako uangalii tena kwamba Mungu yuko wapi? Yuko juu. Bali unamwona yuko wapi? Juu ya nchi. Ndivyo tunavyosoma. Ngoja nikusomee mahali tulipokuwa tunasoma kila siku, na kama unabii wa hapa tulipofika. Angalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu 30 mstari wa 11 mpaka 14. Neno linasema hivi: kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayenipandia mbinguni akuletee, aje atuambie tusikie. Sawa, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari atuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Basi hapo ndipo tulipo kwa uhalisia. Usiseme nani ataenda mbinguni amlete, usiseme nani ataenda ng'ambo ya bahari amlete. Yu karibu nawe sasa hivi. Basi kwa hayo nataka kumshukuru Mungu kwamba sasa utawala wa amani kwa uhalisia umesimama, thamani yake umeiona, faida yake umeiona. Paza sauti. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha siku ya leo. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Jina linalostahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya thamani na faida ya utawala wa amani ambayo inasababisha sasa, Baba rehema, Mungu mwaminifu, kila kitu Baba rehema uonekane ni wewe mwenyewe. Ninalibariki jina lako na kulitukuza, jina linalostahili kuabudiwa. Ee Bwana, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunasikia furaha, tunasikia amani kwa jinsi ambavyo umetamalaki. Tazama kila mahali sura yako inaonekana. Tunakushukuru, tunakutukuza Baba rehema, Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa kila mahali, kila jengo ni wewe, kila barabara ni wewe. Kuanzia sasa hivi kila tunayekutana naye ni wewe, kila sekta ni wewe, kila kiongozi ni wewe, kila cheo ni wewe. Baba rehema, Mungu mwaminifu, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Kila mkoa ni wewe, kila wilaya, kila tarafa.
Wako hata kutana na wewe, atakutana nani? Na wewe. Hata gari lako sio gari lako tena, ni yeye mwenyewe. Madereva wote watakao kuendesha kwenye daladala ni yeye, marubani wote ni yeye, dukani huuzi wewe, anauza yeye, kazi hufanyi wewe, anafanya yeye, vyeti vyote ni nani? Ni yeye, hati miliki zote ni yeye. Mnanipata jamani? Hiyo ndio thamani ya utawala wa nini? Wa amani. Nataka mlijue hilo kwamba hutasikia tena hata silaha zote ni yeye, bunduki zote ni yeye, bastola zote ni yeye, vifaru vyote ni yeye, ndege za vita ni yeye, jeshi lote ni yeye, polisi wote ni yeye, mahakama zote ni yeye, wabunge wote ni yeye. Huo ndio mtazamo wa utawala wa amani. Ngoja nikusomee neno ili ujue huko nyuma tulikuwa tunasoma kwa unabii, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi: Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi imetikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Kwa hiyo kutamalaki maana yake kila unapokwenda unamuona yeye. Sawa, eh? Kwa hiyo badala ya kuona jua limechomoza usione jua, muone yeye. Badala ya kuona mwezi unaangaza usione mwezi, muone yeye. Badala ya kuona nyota zinaangaza usione nyota, muone yeye. Badala ya kuona mawingu yanatembea usione mawingu, muone yeye. Badala ya kuona anga usione anga, uone yeye. Mbingu zote uone yeye. Mnanipata jamani? Hiyo ndio thamani ya utawala wa nini? Wa amani. Sijui umeelewa? Kama umeelewa sasa ulete sadaka yako, unapandia hapa. Hata wewe mwenyewe kila ulicho nacho ni nani? Ni yeye. Hiyo ndio maana ya kutamalaki. Unatoa sadaka kwa kuwa Bwana amefanyaje? Ametamalaki. Kwa kuwa hakuna tena wa kukupandia mbinguni amlete, bali ni wewe utakachotamka. Hakuna tena wa kukuvukia ng'ambo ya bahari. Yaani kila kitu leo kimefunguka, kila mahali ni nani? Ni yeye. Hata mlima wako wa moto ni nani? Ni yeye. Kila kitu ametamalaki. Amefanyaje jamani? Ametamalaki na mataifa wanatetemeka.
Shukrani za moyo wangu uliyetuumba wote, ninakushukuru.
30 11 mpaka 14, kwamba sasa hivi hakuna atakaye kupandia mbinguni, uko naye hapo hapo, wala hakuna anayeenda ng'ambo, uko naye hapo hapo. Kama umeshajua kwamba umembeba hapo ulipo na umeshajua pale mlima wako wa moto yupo, ujue kila kitu sasa unapokea. Kama umeshajua kwamba unapokwenda ofisini kuomba chochote, umuombe yule bosi, bali unakutana na nani? Na Mungu. Ujue kwamba leo kila kitu unapata. Kama umeshajua unaposafiri, anayesafiri ni yeye, dereva ni yeye, ndege yenyewe ni yeye, gari lenyewe ni yeye, ujue unafika salama. Sawa jamani? Kama umeshajua silaha zote ni yeye, basi ujue vita hakuna, ni utawala wa amani. Kama umeshajua majeshi yote ni nani? Ni yeye. Basi ujue jamani, mambo ni mazuri, yupo yeye mwenyewe. Unajua jana walikuja wanajeshi wawili nyumbani kwangu ambao wako Siloamu kituo fulani, wakasema tumesikiliza ulichosema lango la sita. Unajua, akasema tuliposikiliza kwenye WhatsApp tumekuja kukuambia kwamba jioni ilitoka oda kwamba tusinyoe vipara tena, vita hakuna. Yaani nakupa, walikuja nyumbani kwangu, sio habari za barabarani. Wakasema ambacho tu hatuwezi kufanya, hatuwezi kukuletea ile oda ukaisoma wewe mwenyewe, Tunataka tuamini kwamba tumekuja kukushuhudia kwamba kilichosimama lango la 5 ilikuwa 10 na ngapi na mbili tayari. Haya, shukuru. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa kuwa amani yote ni wewe, mamlaka yote ni wewe, uweza wote ni wewe mwenyewe, furaha yote ni wewe mwenyewe, raha yote ni wewe mwenyewe, nguvu zote ni wewe mwenyewe, ukamilifu wote ni wewe mwenyewe, timilifu wote na udhihirisho wote wa kila neno ni wewe mwenyewe, jawabu la kila aina kutoka madhabahuni ni wewe mwenyewe, majira na nyakati zote ni wewe mwenyewe, meza ya kila aina ni wewe, madhabahu ni wewe, msingi wote ni wewe, jengo lote ni wewe, sauti yote ni wewe, mlango wote ni wewe, madirisha ni wewe, bawabu za milango ni wewe, vitasa vya milango ni wewe, ufunuo unaotoka madhabahuni ni wewe mwenyewe, hekima ni wewe, heshima ni wewe, utukufu, utajiri na roho ni wewe mwenyewe, baraka zote sasa hivi ni wewe, ushindi ni wewe, taifa lote ni wewe, nchi yote ni wewe, uongozi wote ni wewe, mfumo uliopo sasa hivi ni wewe, njia yote ni wewe, barabara na ofisi zote ni wewe, sekta zote sasa hivi ni wewe mwenyewe, viongozi wote, vichwa na makanisa ambao nakutana nao ni wewe mwenyewe, vijana wote ninaoona kila mahali ni wewe mwenyewe, mabinti wote ninaokutana nao ni wewe mwenyewe, watoto wote ninakiri leo ni wewe, wakubwa wote na wadogo wote ninakiri ya kwamba ni wewe mwenyewe, makabila, koo, lugha, jamaa na mataifa yote sasa hivi ni wewe mwenyewe, mabara yote, bahari, maziwa na mito yote sasa hivi ni wewe mwenyewe, rangi zote ni wewe mwenyewe. Ninakiri ya kwamba kaskazini, kusini, magharibi na mashariki ni wewe mwenyewe, weupe na weusi na wekundu. Ninakiri asubuhi ya leo nimeelewa ya kwamba sasa hivi ni wewe. Miti yote nakiri, mimea, wadudu, wanyama, samaki, viumbe wote sasa hivi nimekiri kwa kutambua ya kwamba ni wewe. Ndege wa angani wote ni wewe, anga zote, mbingu zote, lea zote saba ni wewe, mapango yote ni wewe, ibada zote zinazoendelea kila mahali sasa hivi nakiri ya kwamba ni wewe, haki yote ni wewe, safari zote nakiri ni wewe, vikao vyote, mikutano yote nakiri ya kwamba ni wewe, mashirika yote, makampuni, mipango ya kila aina, majeshi yote na matumaini ya kila aina, ninakiri ya kwamba ni wewe. Kweli yote iliyosimama ni wewe, neno ni wewe, saa ya ibada ni yako wewe, ni wewe mwenyewe. Afya niliyo nayo ambayo iko ndani ya yote sasa hivi ni wewe, maagano yote au ndoa zote sasa hivi ni wewe, hukumu ni wewe, amri ni wewe, maisha sasa hivi ni wewe mwenyewe, pumzi na hewa ni wewe, mawingu, mvua, mazao na sifa zote sasa hivi ni wewe mwenyewe, ufahamu uliopo sasa hivi ni wewe, akili, hisia, hiari na matamanio yote ya moyo ni wewe, moyo ni wewe, mwonekano ni wewe. Sasa hivi ramani zote kila mahali ni wewe, nafasi za kila aina, cheo cha kila aina, kibali ni wewe mwenyewe. Nakushukuru kwa kuwa magereza ni wewe, askari magereza ni wewe, pingu ni wewe. Asante kwa kuwa polisi ni wewe, hata mahabusu ni wewe, familia yote ni wewe, uzao ni wewe, watoto ni wewe, baba na mama ni wewe. Kuanzia sasa hivi polisi, magereza, salama, migration, askari kanzu wote, hata mgambo ni wewe, makampuni ya ulinzi yote ni wewe, madereva, marubani, manahodha wa meli zote, nakiri ya kwamba ni wewe, uzima wote ni wewe, uhai na umilele wote yatoka kwako, maana ni sharti umiliki kiti chako ni wewe.